MC Pilipili akipenda anapenda kwelikweli, na hii tumeiona katika mahusiano yake yaliyopita, hasasa na mwigizaji wa filamu Rose Ndauka pamoja na mwingine tena alikuwa Miss, lakini vile vile katika filamu yupo, namzungumzia Nicole. Sasa hivi kama unamfuatilia MC Pilipili katika akaunti yake ya Instagram utagundua kwamba ana mpenzi mpya ambaye anaitwa Philomena Tadei au Cute Mina. Huyu ni msichana ambaye profile yake anasema in God I trust. Ni msichana ambaye ameokoka, sio? Sasa tangu wawe pamoja katika mahusiano na MC Pilipili, MC Pilipili amekuwa akimposti mara nyingi sana. Anaweza akaposti video ama picha kwa siku hata 10 au zaidi ya hapo. Kwa mfano hivi karibuni wamekwenda Zanzibar ambapo Mina amemsindikiza MC Pilipili katika kazi zake za UMC. Basi katika safari nzima wakati wanatoka wamepiga video, wanaongea, wanapiga picha, wanafanyaje, na anamuita kwamba huyu ndio shemeji ama wifi wa taifa. Sasa pamoja na kwamba ni sawa kwa MC Pilipili na ni haki yake ya msingi, hamna mtu ambaye anaweza akamkatalia kuonesha mahaba haya mazito kwa mpenzi wake, baadhi ya mashabiki wanahisi kama is too much na wamekuwa wakimkosoa vikali. Ukipita katika comments nyingi utaona kwamba wengi wanaona kama vile MC Pilipili anamuexpose sana mpenzi huyu, ama ni kama vile wanatamba sana, na hicho ni kitu ambacho kinawakera baadhi ya mashabiki. Kwa mfano nimechukua baadhi ya comments hizi katika picha hii aliyoiweka ikimuonesha mrembo wake na kuandika wifi shemeji wa taifa, na akawa amemtag. Na miongoni mwa comments pamoja na hii ya Naima Malekela anasema hata Rose naye ulimtangaza hivi hivi, mwisho wa siku imebaki story. Angalia wenzio kina Majizo huko kina Masanja, huo ndio utaratibu wa kuoa. Mami da Queen pia amesema kaka, umevutiwa na hiyo midomo kama zege au? Maana unatuchosha akili mpaka unavuka mipaka kabla ya harusi, tushawachoka. Po Kiteto HB123 anasema mnatumiaga nguvu kutangazana alafu mnakuja kuachana kwa kashfa. Ulimsimamisha Rose Ndauka mbele ya mama yako na mkala na ugali stejini, mkasifia mambo kibao. Leo hii kiko wapi? Kazi mnayo. Michael F Kitula pia amesema yani wewe jamaa limbukeni, halafu mshamba wa mapenzi. Utafikiri mapenzi umeyajua jana. Brother, huu ni ulimbukeni wa viwango vya juu kabisa vya kimataifa. Alafu anaitwa Jackie anasema achane uokovu, ni upuuzi tu mnafanya. Achaneni kabisa na kanisa, mna ndoa nyie. Hata hawa wanaowalea walezi wa kanisa kama mnayaona haya, Mungu hayupo kwenu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mashabiki wengi, asilimia kubwa ya comments ni watu ambao wanamponda MC Pilipili na kuona kama vile hiki ambacho kinaendelea ni kama ni show off tu, wakati bado hawajafunga ndoa, kwamba huenda wasidumu sana. Lakini mwingine ambaye pia amemkosoa kwa kuweka post kabisa ni Emmanuel Mbasha ambaye ameweka picha ya MC Pilipili na mrembo wake na kuandika, wokovu huu wa kisasa unanishangaza sana. Zamani katika taratibu za kanisa kijana alikuwa haruhusiwi kuongozana na mchumba wake hata kama amemlipia mahari. Tena mkishatangaza uchumba ndio mchumba wako anahamia kwa wazee wa kanisa, na kama mnataka kukutana mnaonana kwa mchungaji au kwa mzee wa kanisa. Hii yote ilikuwa ni kulinda ushuhuda tu. Ila sasa hivi ona mambo yalivyobadilika. Yaani MC Pilipili anazurula kila kona na huyu binti mrembo. Sidhani kama hapa wanaulinda ushuhuda wa wokovu. Kwa kweli hii tabia hairuhusiwi katika kanisa, na tukikalia kimya italeta madhara hadi kwa vijana wanaomtazama Pilipili kama star au mfano wao wa kuigwa. Biblia inasema watu wengine tuwakemee kwa ukali ili wawe wazima katika imani. Nikiwa kama rais wa makamanda wa Yesu na pia baba wa mlezi mkuu wa waimbaji wote wa Injili Tanzania, ninaikemea tabia hii ya wachumba kuishi kama wanandoa, maana hii inaliharibu kanisa. Maana hapa wako Zanzibar hotelini. Sasa nafuatilia nijue kama walilala vyumba tofauti au la. Kama walilala chumba kimoja, nitarudi hapa kutangaza kuwatenga kwa miezi mitatu. Huu ni ujumbe ambao umepata comments nyingi sana, lakini kama ambavyo nimekusomea baadhi ya hizo comments, mashabiki wanasema kwamba MC Pilipili kwamba this is too much, ni muda wa kutulia kidogo mpaka ambapo utafunga ndoa na huyu binti, basi uko sahihi kufanya vyote ambavyo unavifanya, kwamba lakini kwa sasa bado mapema sana. Hiyo ni mitazamo ya watu. Wewe mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako, unadhani anachokifanya MC Pilipili ni poa tu ama vile vile unaona ni mapema sana kushow off hivi? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.